Hey, yo, what's good my people, na wakati mwingine tena ambao of course I hope uko fresh kabisa, una enjoy life ya 2025, mambo yanavyozidi kwenda, na kama wewe ni mwana new trending, lazima tukusogezee vitu ambavyo of course vitaweza kukufanya uweze kuvibe katika level ya hali ya juu. Na leo niko na moja kati ya good news ambayo inamhusisha superstar kutoka hapa 255, na of course imelenga mahususi kabisa kuhusiana na familia yake. Kumbuka kwamba moja kati ya kitu cha msingi sana kwa upande wake ni ku make sure familia yake inakuwa inaishi vizuri, kuwa na vibe ambalo ni la hali ya juu sana, tofauti na kipindi cha way back ambacho alikuwa bado hajaweza kujipata. Nikizungumzia miaka 2009 pale, of course alikuwa yuko kwenye life ambalo ni la kawaida by then na lilikuwa ni gumu kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na right now ambavyo anaweza kuflex, anaweza kuenjoy, kununua vitu ambavyo anakuwa anavihitaji kwa wakati wowote. So si mwingine bali ni Diamond Platnumz, as you know kwamba huyu ndiye ambaye ni superstar kutoka hapa 255 ambaye anawakilisha masuala ya Afro Bongo katika level za hali ya juu sana. So kuna moja kati ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii right now, na hii ikiweza kumuonesha Diamond Platnumz akiwepo yuko na mamake mzazi ambaye anakwenda kwa jina la Sandra, japokuwa watu wengi wanamjua kama ni Mama Dangote. Moja kati ya naweza nikasema nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz kuanzia kwenye mafanikio yake, lakini pia kuanzia ku rise up mpaka kufika kwenye level hii ambayo tunamuita Diamond Platnumz, while kipindi cha way back alikuwa anaitwa Nasib na majina mengine mengi ambayo of course aliweza kujitokeza kutokana na muonekano wake na vitu kaa hivyo. Mama yake ndiye ambaye alikuwepo naye kipindi chote, ndiye ambaye ameweza kumfanya mpaka right now watu wanamuona ni mtu fulani hivyo kiutofauti, na ni mtu fulani ambaye of course kwenye engo ya muziki ameweza kuexcel kwa asilimia kubwa sana. So life ambalo aliweza kuishi way back na mamake mzazi liliweza kumpa funzo kubwa sana, especially alikuwa anapenda sana kuweza kumwahidi mamake mambo makubwa sana kwamba ataweza kumnunulia nyumba, gari, kumpa life ambalo ni very expensive, na by then yote ameweza kuyatimiza, na kubwa kuliko ni hii video ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, na kama hapo ambavyo unaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa yuko na mama yake, na of course ameweza kumvalisha vitu vya thamani ambavyo of course approximately wajuzi wenyewe wanasema ni takriban bilioni 1 vitu ambavyo ameweza kuvivaa za Kitanzania. Ni thamani kubwa sana kwa sababu ni gold ambazo ni OG ambazo ameweza kumvalisha, na ziona kwamba gold tabia yake ni kuweza ku appreciate au kuweza kuongezeka thamani yake kila siku. So kitu kama hichi bwana kina dedicate ni kwa namna gani ambavyo anamfanya mama yake aweze ku lucrative, aweze kuonekana katika muonekano wa kithamani zaidi. So hii ni moja kati ya stori kubwa sana sana ambazo zinazidi kwenda viral sana kwa sababu tumeweza kuona na baadhi ya pictures za zamani ambazo alikuwa yuko na mama yake mzazi, na by then walikuwa katika hali ambayo of course ni ngumu sana sana sana, lakini right now kufika level ya kumvalisha mama yake goldi za kutosha ambazo thamani yake ndio ambayo imeweza kuchanganya watu wengi takriban bilioni 1. Hii ndio imekuwa biggest story kweli kweli. So kwa upande wako wewe bwana mwana new trending, unaweza ka comment hapo chini kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kumfanyia mama yako cha thamani zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ambacho of course kwake kinaweza kikampa furaha na ikawa ni moja kati ya memory ambayo haifutiki siku hadi siku, yani kwamba akiona hicho kitu basi ataweza kukumbuka kwa namna moja au nyingine. So comment hapo kupitia comment section tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimfanyia mama mzazi wako, of course ataweza kufurahi kama ambavyo aliweza kufanya Diamond Platnumz. By then tumeweza kuona mamake pia Diamond Platnumz ameweza kucomment kwa jinsi gani ambavyo ameweza kufurahishwa na kitu ambacho ameweza kumfanyia mtoto wake. That's why amekuwa akipenda kumuita kichwa au kumuita Tom Kaka, akimaanisha kwamba ni mtu ambaye of course ana familia kubwa sana nyuma yake na zote anaweza kuzihandle kwa kuweza kuprovide kila kitu ambacho anakuwa wanakitaka. So yeye kumuita kichwa ana maisha ni mtu mwenye akili sana ambaye of course anailinda na kucontrol familia yake katika level ambayo ni hali ya juu sana. Comment hapo chini tuweze kujua ni zawadi gani ambayo ukiweza kumpatia mama mzazi wako ataweza kufurahi na itakuwa ni moja kati ya memory kubwa sana kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info.